Malengo ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa. Ni kweli tulitaka kufika quarter finals ya CAF Champions League na kutolewa iliturudisha nyuma kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia nyingine ya Confederation Cup. Malengo yetu kwenye Confederation Cup ni semi-finals. Tumemwambia mwalimu alipofika, tunataka kuingia kwenye semi-finals. That is the minimum. Minimum. So sisi tunasubiri, najua mwalimu amejipanga. Unaona benchi la ufundi wanahangaika sana na analysis, tunapata wachambuzi na watu wa nje wanatusaidia, sababu najua muhimu malengo ya club yako pale pale. Number one, ubingwa. Number two, FA Cup. Number three, semi-finals of Confederation Cup. Ndo target zetu. Msimu bado inaendelea, nadhani imechangamka kidogo, tunasubiri na Confederation Cup tunaanza. Tulifanya mechi yetu ya mwanzo mwezi wa 12 na saizi tumeingia kwenye group stage. So tusubiri mechi ya Jumapili na kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu, but mi naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, sio tu Tanzania. Naona tuko kwenye high level in Africa na tuna nafasi kubwa hata kupata kombe, but target ni semi final. Asante Nasib kwa swali.
Kuhusiana na slogan, msimu huu wakati tunaanza kwenye Simba Day, tulikuja na slogan ya One Team One Dream. Tunaifanya hii ni slogan ya msimu na itakuwa ni formula yetu tunapoanza msimu ambao tunapofungua msimu, kwa maana kwenye Simba Day tuna come up na slogan ambayo tunakuwa tunaitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunatumia one team one dream, lakini kwa kipekee kabisa tumeamua kuihuisha, kuikumbusha. Unajua kuna kizazi kipya cha mashabiki wa mpira wa miguu, wanashabikia lakini pengine hawafahamu moto wa klabu. Kwa hiyo msimu huu pamoja na kuwa na one team one dream, lakini kuelekea kwenye mechi hii tunasema nguvu moja. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kila mwana Simba wakati ananunua tiketi afahamu kabisa Simba nguvu moja.